Bana, tuko zetu msituni na tuliwaambia kabisa kwamba sisi huku ni kambi ya miezi 6.
Msitu mnene.
UBISHI MSITUNI usio kithiri. Lakini waga tunahakikisha kwamba tunapata mwafaka mimi na ndugu yangu. The real Bryson Billion.
Yo, unaona wale wa Kenya wanasemaje?
What's up my nigga?
Msitu mnene. Msitu mnene.
Msitu mnene.
Tupo kwenye msitu mnene. What's up?
Ah, ndugu yangu acha tu.
Hii hapa.
Nilienda kufanya mazoezi leo bwana.
Naona umetoka toka kidari. Mimi kama kawaida yangu.
Ah, ndugu yangu. Ushapiga maji.
Mimi naingia hivi, nikishaingia hivi, nainuka akili nyingine.
Bwana, wakati nimeenda mazoezi nimekutana na story nyingi kuhusiana na show ya Diamond ambayo amefanya jana pale London.
Nimeiona, nimeiona.
Sio mchezo.
Nimeiona.
Kitaa kimeitika, kitaa kimekubali.
Nimeiona. Nimeiona.
Nikajua jawasha data muda wote.
Nimeiona. Na nilikuwa nakutegemea ufike afu nikuulize kakako sasa kafanya kule unasemaje?
Kakanyaga.
Nikakanyaga. Lakini kuna kitu kimoja nimekuwa nakijifikiria, hivi ni show ya Mondi kabisa ya kwake peke yake.
Yaani nilivyokuwa naona maandalizi ile ni show ya Diamond Platnumz amewa invite wasanii wengine.
Kwa hiyo Diamond.
Yaani Diamond ndo ilikuwa top name ambayo limebeba show.
Aha. Kwa ile sio tour wala nini, ile ilikuwa tu ni kama concert tuseme.
Aha. Ah, ile sio tour kama concert, yes.
Bwana noma. Kama sio London. Bwana, vile vichwa.
Oa kama pale Mbagala za Kemu.
Vile vichwa vimejaza afu vizungu.
Eh? Ta kibao.
Ukiangalia huku baby mama, ukiangalia huku baby mama, ukiangalia kule baby mama. Afu mimi nimeona kwa Baba Levo.
Baba Levo kanikosha. Unajua Baba Levo anasemaje? Hizi video msije mkasema tumecrop au tumetumia AI.
Au AI.
Hizi video ni Simba la Masimba.
Sema sasa. Sema Simba. Katisha sana kwenye wingi wa watu walioingia pale.
Ule umati ule.
Ule umati.
Ule umma wa Waingereza wale, wazungu.
Kauza sana. Kauza sana. Wewe umependa nini kwenye ile show zaidi?
Kapiga hela. Ah, kwenye ile show bwana. Mimi nimependa uwezo wa Diamond, confidence yake kwenye stage kubwa kama zile pale.
Mimi sikutegemea kama angeenda kwa wale wazungu akae tena na ile style yake anaangalia kwa Tanzania hivi akipanda stage.
Ndo alipanda hivyo kwanza. Shoti ya kwanza ile akatulia.
Alifika anampigia kelele anaangalia hivi.
Watu wakahisi kama wazungu watamshangaa. Simba, Simba la Masimba.
Nzuri.
Haujui.
Nzuri. Ila mimi kuna kitu kimoja ambacho mimi kuna kitu kimoja nimekiona.
Wazungu yeah.
Nimeangalia sana performance zote ambazo nimepata bahati ya kuziona kwenye ile show. Of course palikuwa pana crowd ya maana. Watu wengi. Kila kitu kilikuwa on point. Stage ilikuwa nzuri, Diamond alivaa akapendeza kama msanii na nini. Alikuwa anaonekana kweli anaenda kuperform.
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona, kwa nini siku zote tumekuwa tukilia, kwa nini international tumekuwa ngumu ku penetrate. Nimekiona. Na sijui kama utakuwa umekiona. Of course Diamond kafanya kitu kizuri.
Hem, tuambie.
Cha kwanza lazima tumpongeze.
Watu wanakuambia Diamond katokea kama offset fulani, tumpigie makofi.
Tunampigia makofi, makofi kidogo.
Piga makofi. Clap hands for Diamond Platnumz.
Kafanya kitu kizuri. Yeah. Kwanza nje ya mipaka ya Afrika, sio Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika kwa wazungu, show yake yeye kama Diamond ndo top artist, kajaza kama vile.
He did. Yeah, he did it.
It's amazing.
Noma sana. It's amazing.
Lakini
It's real nice.
kuna kitu bado kinatupiga kabali au kinatuvuta nyuma kwenye mziki wetu. Mimi nimekiona kwenye stage ya Diamond.
Yes.
Niliona kulikuwa kuna mtu wake wa drums. Yule Ima ameenda naye.
Ima ameenda naye, Ima anapiga sana ile.
Kaenda na Ima
Afa anapiga sana drums.
Drums.
Yaani anajua kila kitu yule mtoto, ndio anachokubali.
Kama hicho hiyo hiyo ni inabidi nisajili tuondoke nayo hiyo.
Hiyo tusajili BASATA hiyo.
Hiyo nzuri hiyo. Umesikia sasa? Yule mchizi ana crew yake kaenda nayo, sio? Alafu
Kasafiri kama na watu kama 30 hivi Diamond amesafiri nao kutoka Dar es Salaam kwenda nao London.
kapiga ngoma zake. Yeah. Hadi Moze nimemuona.
Mzee yupo.
Kapiga ngoma kama karibia ngoma zake ambazo zina hit, ambazo anaweza kumuimbisha yoyote, zaidi ya nyimbo 30.
Ngoma kapiga zaidi ya nyimbo 30 pale. Imagine.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekiona kama nilivyosema pale awali kwamba kwenye mziki wetu kuna kitu kidogo sana tunakikosa. Unajua ni nini ndugu yangu? Pale kwenye ile stage ya Diamond pamekosekana energy. Yaani kuna energy ndogo sana ya kuadd kwenye ile stage. Yaani imagine ama fanya imagination ya Burna Boy ndo ana perform pale. Umeona ile idadi ile ya watu. Mimi nilitamani simuone mtu kakaa kwenye kiti.
Yaani watu wamesimama.
Mimi angecheki na keshe.
Watu
Watu Sasa umeshanielewa?
koma sava watu we.
Kuna ile kuna energy fulani tunaikosa. Yaani kwenye mziki wetu kuna energy fulani tunaikosa zaidi na inakuwa sasa hivyo vitu vilikuwa wapi?
Likipigwa lile shu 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 shu. Watu we.
Umenielewa? Stage kweli watu wamejaa,
Sisi tumejichelewesha wenyewe.
ukiangalia ndani watu wako kibao. Lakini kuna mtu amekaa Yani kuna mtu amekaa anaendelea na shughuli yake ambayo angeweza kuifanya hata akitoka pale.
Vibe ulioni. Anachezea na simu.
Sio, umenielewa?
Au akiwa nyumbani, angebaki nyumbani akafanya ile kazi.
Yeah. Ataimba tu ukimwona endelea, ukimwona. Yani ile utakiwa ile vibe, yani unajua ukiwa kwenye show utakiwa kukaa she wangu. Tena msanii kama Diamond anaimba.
Awote. Awote.
Ah bwana wewe unakaa vipi?
Unakaaje?
Eh?
Lakini it's a good thing. Mimi nimependa.
Yeah, it's a good thing of course.
Nimependa.
Na ni mwanzo eh? Kwa sababu si
Mwanzo sio mwanzo mzuri, huu ni mwendelezo kwa Diamond, ni mwendelezo.
yeah, no, yani ni mwanzo kwa kumwona Diamond akiwa na kitu chake binafsi tena zaidi mipaka ya mbali kama vile.
Mipaka ya mbali. Yes, yeah, yes.
Nadhani zingine zilikuwa invitation tu, unakuta yeye anakuwa kama extra artist, lakini this time around amekuja na kitu noma noma sana.
Extra artist. Kama guest artist na nini. Amenyosha.
Nadhani ye mwenyewe na management yake watakaa chini, wataangalia, wataona zile dosari ambazo zilizokuwepo na yale makubwa waliowafanya waendeleze.
Lazima afanye estimation. Yeah.
Next time kama wametoka kupiga London.
Wanatua pale, watapiga mpaka Manchester, umeona?
Ile ulianzia wapi? Mji gani ule?
Ule ni ukumbi unaitwa Royal something. London pale, mitaa ya West Ham.
Roy something. Basi useme ni Birmingham. Kwani si London si ni ya kwetu?
Mitaa ya West Ham, Tottenham, Newcastle, Brentford, Manchester,
Tuamue au Birmingham au wapi kule kwa Gonga Nyundo. Kwa Gonga Nyundo panaitwaje? Kwa Gonga Nyundo wale West Ham.
West Ham United.
So United, so kisha sema United ni team.
Ni timu West Ham.
Mtani ni West Ham. Au kama vipi waje North London?
Imepita Puerto Rico kule kote.
North London, Puerto Rico.
North London. Puerto Rico.
Puerto Rico sio London wewe.
Sio London. Huo ni mji tu nimetaja ambao nimewahi kutembelea.
Puerto Rico wapi ule?
Niliendaga ilikuwa miaka 6 iliyopita nadhani. Puerto Rico.
Puerto Rico sio Brazil.
Puerto Rico ni America nadhani.
Ni America eh?
Ni America.
Naona kama kina Kilatini fulani hivi. By the way, huu mwanzo wa Diamond huu hapa huu.
Kipindi
Unahisi kuna msanii gani?
tunataka wengine waje.
Yaani wewe unahisi msanii gani anatakiwa awe next?
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwa nini hatumuoni Harmonize akienda kule kujaza ule umati like several times?
Muda wake bado.
Unajua tunaona sana wa Nigeria wanafanya vitu, nikwambie.
Muda wake bado. Muda wake bado. Ngoja nikukumbushe.
We need to see, kabla hujanikumbusha.
Ngoja nikukumbushe.
Tunatamani kumuona Harmonize akienda kufanya lile balaa. Tunatamani kumuona Rayvanny akifanya muendelezo. Rayvanny vitu sio vigeni kwake. Rayvanny anajaza sana kule India, shehe wangu.
Alafu isema hii.
Yaani chui ndo mtu mbaya.
Tekero tekero. Mzee wa tekero tekero.
Rayvanny ashakuwa kama Muhindi sasa hivi ninapokuambia.
Sema mzee wa tekero tekero yule kama kapoa fulani. Yaani kwa sasa hivi mzee wa tekero tekero ukimpeleka London ile akaijaze da, utakuwa umemuonea sana.
Chui ana kolabo kubwa.
Chui ana collab kubwa basi kama hivyo Chui anastahili kuwepo akiwa sio msanii ambaye ndio mwenye show
Afu Na ndio maana yeye ndo msanii pekee ambaye ana tuzo ya BET. You can feel me.
ya BET of course. Alafu hicho kitu unajua watu wengi wanashindwa kumpa nacho, wanasahau wampe heshima yake.
Wanasahau, mpeni heshima yake Chui.
Unajua Afrika hakuna ile, haikufika kabisa mwanangu.
Hakuna ile haikufika ile.
Yule mchizi kafanya kitu kikubwa basi tu.
Yani Rayvanny is the only artist toka Bongo.
Hata Mondi waambie huyo Diamond mwenyewe anakanyaga, anaenda huku, anafanya hivi, anafanya hivi.
BET hana.
BET hana.
You feel me?
Dadeke. Nakuelewa.
Harmonize sasa hivi anajiita Grammy Boy. Abigail anajiita Grammy Girl. Abigail katoka juzi huko kwenye tuzo za BET. What happened? Ameenda kupewa msanii mwingine from nowhere, from America.
Very easy, very easy yani.
From South America. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo we need to fight for this music
Kabisa kaka. Lakini music so far inabidi pia inabidi tuwapongeze.
internationally. Yaani sio to fight tu.
Inabidi tuwapongeze.
Yes.
Unajua kuna vitu ambavyo kwenye kitu ambacho kinahitaji time usiweke pesa. Kwenye kitu kinachohitaji pesa usiweke time. Yaani unatakiwa ujue tatizo na dawa yake.
Kabisa.
Umeona our music, music ya Tanzania ni kubwa.
Yeah, sure.
Ni kubwa sana kwenye mipaka ya Afrika. Na ni kubwa kwa sababu gani? Ni kubwa kwa sababu ya tupo kwenye ile uasilia wetu. Si umeelewa? Lakini sisi tuna lugha ambayo inatubeba. Lugha yetu ni nyepesi kuimba kwake, ina maneno mepesi mazuri ambayo unaweza kuyaweka kwenye rhythm ukapata kitu. Si umeelewa? Umeshanielewa kaka eh? So